Kipengele cha kwanza ilikuwa ni taarifu, kipengele cha pili ilikuwa ni hukumu. Kipengele cha tatu kinakuja kinasema miqdaruhu, kiwango cha mahari. Je, mahari ina kiwango? Au labda kiwango kikifikia hivi ndiyo inakuwa mahari? Sheria inakuja kusema kwamba la yuqaddaru aqalluhu wala aktharuhu bihaddin muayyanin. La yuqaddaru bimaana mahari haikadiriwi kiwango chochote, sawa aqalluhu kiwe kidogo, wala aktharuhu kiwe kingi, bihaddin muayyanin, kwamba kuna tahdidi fulani ambayo imelengwa kwamba ikiwa kiwango hiki ndiyo mahari. Waislamu kina mama, leo eleweni, mahari ina vipengele hivyo vitatu binisbati kiwango. Manake mahari inaweza kuwa nyingi, sio makosa kwa mujibu wa aya tutakayoileta. Mahari inaweza kuwa ni ndogo, mahari inaweza kuwa ni ya kawaida. Waislamu kina mama, mimi tangu niwepo nizunguke, nisikilize maredio, nisikilize ma TV, sijapata, sijaona, sijasikia mtu ambaye aliyekwisha oa mahari ya wingi uliotajwa ndani ya Qur'an. Leo mtu akijitolea zake mahari ya shilingi milioni 10 mpaka 15, na familia inamzira. Sasa huko ni kuoa, ni kununua? Au ule mwanamke anadondoka asali au maziwa? Tena mtu familia inakuchukia na inakuonea kijicho kwamba kwa nini umemuoa mwanamke yule mahari nyingi, umemuona eko nini? Hapana. Mahari mtu akiwa na uwezo wa kutoa nyingi atoe, na ukiwa na uwezo wa kutoa ndogo toa, na ukiwa na uwezo wa kutoa za kawaida toa. Sikilizeni bi mahari wenye Mwenyezi Mungu amezungumza ndani ya Qur'an. Allahu Akbar. Waarabu wanajifanyaga wana fujo za kuoa. Sijawahi kusikia mwenye alishaoa mahari ya ndani ya Qur'an. Hata Bill Gates hajaoa mahari ya ndani ya Qur'an. Allah anazungumza subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Allahu akbar. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, ukitaka kubadilisha mwanamke na kuleta mwingine, kisha wa ataitum ihdahunna qintara, kisha ukaamua miongoni mwa wale wanawake, ima yule wa kwanza au huyo ambaye unayekwenda kubadilisha, ukampa vimirundo. Vimirundo. Ibn Kathir rahimahullah akatufasiria vimirundo hiyo ambayo Mungu amezungumza ndani ya Suratun Nisa. Akasema ichukuliwe ng'ombe kubwa ile ambayo mnaijua ni kubwa haswa, kubwa kubwa, ile ng'ombe ichinjwe, kisha iondolewe ile ngozi yake, ile ngozi ije itandikwe hapo chini, kisha zitupwe dhahabu khalis zijae kwenye ile ngozi mpaka itapofikia ile ngozi tuinyanyue hivi, sehemu ndogo ya kunyanyua ndio ibaki. Jamani, mimi mnasemaje? Kuna mwenye shaua hiyo mahari duniani? Hakuna na hatopatikanaga. Sasa kwa hiyo Qur'ani ilicheza vimirundo. Ukiwa na uwezo wa kumuona kama mzee wa kazi anazo, mpige milioni 10, mpige 20, mwambie mimi nataka ewa milioni 100. Kama sio hivyo baba ondoka. Milioni 100 kama anazo. Kama anazo. Sio Unanikata bei ya mahari baba dada kwa sababu ya kunifukuza. Unaona kabisa huyu hata hizo 200,000 shilingi hamna, unampiga milioni 5. Manake hapo ukiona hivyo unafukuzwa, ondoka. Ni kama vile nikuibieni siri ndugu zangu wenzangu ambao mko hapa, unapokwenda kumchumbia mmoja katika wanadada, ukisikia tu nakwambia hey, kaka ngoja ni swali istikhara, basi ndio umefukuzwa, ondoka. Maana itapigwa istihara, utasubiri istikhara mwezi sasa. Damina ni aje istikhara? Nakwambia kaka bado sijaona, kaka bado sijaona. Kwa hiyo wallahi hiyo na hiyo ndio si staili zenu. Acheni hizo tabia za uongo uongo. Haumtaki mwambie sikutaki. Sio unamhangaisha kijana wa watu, unampiga istikhara zisizoisha. Sasa dada ni aje sijapata majibu. Sasa utapata majibu lini? Ni malaika atateremka? Lakini sasa ukiwa na fedha hakuna istikhara. Na akisali istikhara ni hiyo hiyo siku na majibu yamepatikana. Nakwambia kaka, nilivyolala si ule mkaka nikamuona, tumekwenda naye baharini, kanipeleka kwao, kanitambulisha kule, basi Mungu ndo kanichagulia huyo. Lakini akija mcha Mungu unafukuza, unaambia atapigwa istikhara mwaka mzima, majibu ya jajaga. Sasa kuna wale wengine kidogo, wallahi anakuja anakupa tu kama anakukata bei ya mahari, manake anakufukuza, hakutaki kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, kumbe mahari inaweza kuwa ni nyingi, sawa na jinsi alivyosema Allah, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara, na akampa mmoja wenu vimirundo vya mahari. Kadhalik mahari inaweza kuwa ni ya kati na inaweza kuwa duni, kama ilivyokuja katika hadithi hii kwamba iltamisu walau khataman min hadidin, tafuta tafuta walau pete ya chuma. Ndugu zangu kina mama, mna nini? Sasa mimi ninapokwenda ni hapa, pamoja na kuwa Qur'ani ilionyesha kuwa tukate mahari ziwe nyingi, Qur'ani, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akaja wakawahusia sana kina mama wajitahidi kukata mahari ndogo, na akalikemea sana Mtume. Mtakuja kuona wakina mama katika darsa hili, tumshukuru Allah, utakuja kujua nini faida ya kuolewa mahari nyingi na nini faida ya kuolewa mahari ndogo. Utakuja kujua nini ubaya na mkosi na kuangukia na janga la kuolewa mahari nyingi, na utakuja kuona bahati na uzuri ulioje wa mwanamke anayeolewa mahari ndogo. Mko wapi? Unamkuta mtu anapandisha mahari pasina kwa kuiangalia nafsi yake, mahari inakuja kuwa kubwa kiasi ambacho, ndugu zangu wa Kiislamu, hamuoni, hamchunguzi mahari za watoto wa Mtume, mahari za watoto wa Mtume, mahari alizooa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Yani unamkuta mtu anakata mahari kwa sababu ya kutaka aonekane kwamba yeye ndiyo mdada aliyeolewa mahari nyingi katika kijiji, au baba anakata mahari kuonekana kwamba ati binti yake akiolewa mahari nyingi ndio ataonekana wa fahari. Subhanallah, hivi nyie hamuisomi historia mkaangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mabinti zake Mtume mahari walioolewa? Allahu akbar. Nilichimba kina mama, nikakaa nikabobea kabisa, mpaka nilikuja kugundua kujua kiwango cha mahari ambazo waliolewa mabinti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi mnajua mahari ambayo Mtume alioa wake zake? Hivi mnajua mahari ambayo waliolewa watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Watoto wa Mtume waliolewa mahari ya dirham 500. Mabinti wa Mtume Muhammadu sallallahu alayhi wasallam waliolewa mahari ya dirham 500. Dirham 500 inalingana na riale 140, inalingana na rial 140. Kadhalik tukaja kuchunguza kwamba hizi rial 140 tukazitafuta kwenye dolar, tukaja tukakuta kwamba kuna kiwango cha takriban dolar 30 au 28, dolar 30 au 28. Nikaja kuziingiza kwenye nani ya Kirundi, tukajikutana tumepata 166,500 ya Kirundi hiyo. Nataka wanisaidie mashekhe wachukue kalikuleta. Hivi sasa Burundi 100,000 ya Tanzania unatoa 200,000 za Kirundi na 30,000. Sasa nisaidieni kwamba hii 166,500 itakuwa ni kiwango gani, ili mje kuona mahari waliolewa watoto wa Mtume kwa mujibu wa shilingi za Tanzania. Yani pesa ya Burundi 100,000, 100,000 ya Matanzania, ili upate bima tuseme hivi 230,000 za Kirundi ndio unapata 100,000 ya shilingi. Hivi sasa nyumbani, bimaana 230,000 za Tanzania, za Burundi unapata 100,000 na elfu, yani unapata 100,000 kamili. Sasa nisaidizeni kwamba hii 166,050 itakuwa shilingi itakuwa ngapi, ili tupate kwa bei ya shilingi tuone mahari walioolewa mabinti za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yani za Kirundi 166,500, au unaweza tukufanya na 66,000 na 67,000. Naam. Sasa dada zangu, kwa ufupi ni kwamba ngapi? Bimana mahari waliokuwa wakiolewa watoto wa Mtume sawa na gisi tumezikadiria kuzitoa kule kwenye dirham, baada ya kuzitoa kwenye dirham tukaziingiza kwenye marial, baada ya kuzitoa kwenye marial zikaja kwenye dola, maana zile dola nikazichenchi huku Burundi, ndio tunakutana kwamba sawa na hesabu wamepiga takriban 60,000, 56,000. Allahu akbar! Watoto wa Mtume, dada yangu, hivi weye una robo hata ya uzuri wa watoto wa Mtume? Weye ona watoto wa Mtume kwanza walikuwa ni wazuri. Chukua Mtume mwenyewe, wanakwambia alikuwa na nusu ya uzuri wa Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wasalam. Huyo ni Rasulullah. Unasemaje mabinti zake Mtume? Mabinti zake Mtume kwanza walikuwa ni wazuri, walikuwa na tabia nzuri. Acha wewe ukiwa mzuri una tabia mbovu. Walikuwa na tabia nzuri, wameleleka kidini, walikuwa na elimu tosha ya dini. Weye huna hata kimoja unachoweza kulingana na hawa mabinti wa Mtume. Mimi bila milioni 3 kaka, bora yaishe kweli. Tizama watoto wa khairul bariya, watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna malengo Mtume alitaka tufundishwe. Bibi Aisha anatuambia na kusema ya kwamba khairun nisai barakatan aisaruhunna mu'na, wanawake waliokuwa na baraka katika ndoa zao ni wale ambao waliolewa mahari ndogo. Shekhe, niko na kuteteeni hapa shekhe, mwende mkaoe mahari ndogo. Khairun nisai baraka, wanawake waliokuwa na baraka aisaruhunna mu'na, ni wale wanawake waliolewa mahari ndogo. Kina mama, nikuonesheni faida ya kuolewa mahari ndogo, au nianze kwanza kule madhara Na janga la kuolewa mahari nyingi. Dada yangu, tukubaliane kwamba unapokuwa wewe umeolewa mahari nyingi, hatujasema ni makosa, sawa, lakini sikiliza madhara ya wewe kuolewa mahari nyingi. Faida yako utaipata, fahari nyumbani kwenu, fahari. Tena muelewe, kuna kitu nataka nikitoe tambihi. Chochote mwanamume atakachokitoa baada ya mahari kwa kulazimishwa, na chenyewe kinaingia ndani ya mahari. Kama mlikuwa hamjui, ameshatoa mahari yake, unamwambia atoe kitenge cha mama. Ameshatoa mahari yake, mnunulie mama jilbabi. Kama sio hivyo, tutarudisha na mahari. Yale ya baadhi ya kabila, sijui kama huku ziko. Kuna kabila nimeyaona shekhe kwa macho yangu. Siku moja nimekuja kuitwa, shekhe, tunaomba uje usimamie mahari kwa sababu hatuna mwingine. Haya, nikaenda. Nilivyoenda nikaona watu wanakuja, tukawakaribisha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamani, wageni wetu karibuni, jisikieni mko kwenu. Haya, asante shekhe, tunafurahi mmetukaribisha vizuri. Haya, mahari kaanza kutoka. Nikaona panatoka mburungutu la kiasi hili, milioni 10 za Kirundi hizo pa. Tukahesabu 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 milioni 10 hizo. Kwa mara ya kwanza naona milioni 10 ya mahari. Mimi mwenyewe nilioa frangi 80,000 za Kirundi. Alhamdulillah, mpaka leo na mke wangu miaka 25, 80,000 za Kirundi, watoto 10. Mwe mnasemaje? Wallahi watoto 10. Stazi wangu na alioa elfu kama 60,000 kama sikusahau, na yeye watoto 8, leo miaka 26 na mke wake. Maana tulioa bado vijana wadogo sana. Sasa mwe mnadhani kwamba kuolewa mahari vingi, unaolewa mahari vingi, wanawake wenyewe hamwendi kuishi nao ndoni, wanaume wenyewe hamwishi nao ndoni. Wallahi ndugu zangu kina mama, nasikia wale baba subiri kwanza, bado hatujamaliza. Naona wanaleta kitenge. Kuna kitenge kinaitwa Holande. Huku mnakijua? Ni kitenge kinatokaga Holande huko. Kitenge kina bei sana kwa hapa, yani kwa Burundi sasa kinaweza kufikia 700,000 au 8. Kwa Tanzania inaweza kuwa kama 400,000 takriban hicho kitenge. Kitenge kikaja na mtandio wa mama na kiato cha mama. Nimesawa, tunashukuru. Bado subiri, kikaja chungu cha pata hii. Chungu na mfuniko wake na kimamio kikubwa. Hii ni ya bibi. Tujamaliza, ikaja mbuzi ya wajomba. Nikasema haya, chochote kitakachotolewa baada ya mahari kwa kulazimishwa mwanamume, basi jueni kina mama hichi kinaingia ndani ya mahari. Sasa kwa hiyo oneni sasa janga la kuolewa mahari nyingi. Tizameni wanaume anapokuwa amekuoa mahari nyingi. Shekhe, nisaidie kwa huku kwenu Tanzania nyingi zinaanza ngapi? Kwa kule kwetu nyingi zinaanza 3, 4, 5 ndio nyingi. Kwa huku kwenu nyingi zinaanzia zinakwendaje? Nisaidie huko kina Shekhe Ramadhani.
Mahari nyingi huku kwetu huku milioni 5 ndo mahari nyingi.
Sawa sawa, hata nyumbani ni hivyo hivyo. Milioni 5 4 3 5 4 3 2. Juu hivi sasa imefika kwenye level ya kawaida, kwa kule kwetu ni milioni 2. Na hiyo milioni 2 ni sawa na takriban kama milioni 1 na malaki kadhaa Kitanzania. Kina mama, tizameni mwanamume anapokuwa amekuoa mahari nyingi, ndio pale kadogo tu anakuambia nipe mahari yangu. Nasema uongo? Jua alikuwa mahari nyingi sana, jua hutazipata. Jua alikuwa. Na tizameni ndugu zangu kina mama, wallahi thumma wallahi, ndoa nyingi zilizoolewa mahari nyingi, ndani yake kuna shida na vurugu. Lakini utakapoolewa mahari ndogo, mwanaume lazima awe na adabu. Kata mahari ambayo yani kila siku atatamka nipe mahari yangu, unazitoa tu chini ya mto, baba haziko karibu hizi. Laki, 150,000, 50,000. Wallahi mwanamume atakuwa na adabu na wewe. Yani taka usitaki. Lelelelele. Si unaona nitakurudishia tu mahari toko sasa hivi. Anatuliza body. Lakini ukisema hivi, mbona unanisumbua sana? Nakwambia nipe, nipe. Kwa sababu unajua ni 5.
Maana siku zilitolewa, hiyo hiyo siku zilisambazwa. Shangazi akapewa chake, mama mdogo akapewa chake, zingine zikaenda hapo Kariakoo. Si ndio tabia zetu? Mahari hazipo, zilishaga sambaa. Lakini kateni mahari ndogo ambazo ndugu zangu kina mama utakuwa na uwezo kwamba siku mwanamume akileta vurugu zake mpe twake mapema. Yaani tule wenyewe hata ukienda ukitoka hapo barabarani, kaka nikope 50,000 hapo nitazikurudishia. Au unachukua nguo zako kama mbili tatu unazitoa poni 50,000 umepata, baba chukua twako tuachane wazima. Ni ndogo, kateni mahari ndogo. Kama Bi Aisha alisema kwamba wanawake ambao katika ndoa zao na baraka, maana hazinaga vurugu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kwamba tutizame katika masaili ambayo yanaambatana na nini? Na mahari. Kina mama, nasikia washehe tumekuwa wengi huko, mnasemaje? Tunyamaze au wale mashehe kule watusaidie na wenyewe? Kwa hiyo mnatusikiliza au tuwasikilize? Aya. Moja, eleweni kama mahari ni milki ya mwanamke. Iya kusema mahari inatoka ati familia ndio inaichukua, eti ndio inajua nini cha kufanya kwenye mahari. Jamani, hii sio sunna. Kawaida mahari ikitoka, mpeni mwenye nayo. Yeye ndo anakwenda kufanya kazi huko jamani, yeye ndo anakwenda kuchoka. Inakuwaje chake msimpe? Yaani eleweni kwamba Mwenyezi Mungu ikiwa alisema waatu waatu, wapeni wapeni, maanake wapeni, sio wao ndio wenye kuolewa. Mahari unachukua we mama au baba au mlezi wake. Mahari ni ya mwanamke, bimaana baba wala mama hawana nafasi isipokuwa baba tu, na penyewe achukue kwa ile manake kutumia ubabe, lakini pia hatakuwa na dhambi kuchukua nini cha mwanaye. Lakini eleweni kwamba mahari ni haki ya mwanamke.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.